Nini? We ni nini?
Achana na mimi. Ah, ndaliarudia nguo nimebaiwa jamani, hata ijamaliza wiki.
We ni nini? We ni nini? We ni nini? Kaa huko bana. Nakwambia huko. Unasikia? Mimi unanivuruta unanileta mahali huko, si mimi nitakunyonga.
Nimekuja nikakosana na nyinyi ndo nifurahishe Director J. But you people, you don't see this. Hii ilikuwa tu as a sign of thank you kwa kunilelea mtoto. Wewe unafikiria mtoto tungemwacha kwa sisi, yeye ingekuwa wapi?
Bella.
Sasa yeye ingekuwa wapi?
Sijakataa.
Unajua na try ku reason kama mwanamke mwenye niko na mtoto mahali.
Umefanya vizuri, umefanya vizuri, yes. You are trying your best kufurahisha mume wako, lakini at least ungekuwa unge reason enough, ukuwe na wisdom. You could seek even, yani tu hata tu yani tu upige tu hata kama ni goti moja, useek God wisdom na knowledge. At least uinterpret unaweza fanya nini ndio at least hata kikiumana mimi niko ready ku stand firm for myself. Vile unasema unaweza jisimamia anything, wewe ni mtu mkubwa. I can stand firm for myself, niseme hizi hii nilifanyia hii na nikafanyia hii.
Si ati niliongelesha auntie vibaya.
Si alisema mimi nilikuambia maneno machafu ya kumwambia. What did you tell? Ulimwambia nini?
Auntie alinipigia simu. Akaniuliza, "Are you coming with a child?" Kwa sababu yeye all through amekuwa akijua nakuja na mtoto.
Na si alikataza sasa uende solo, si alikuwa amekubali ama ulikuwa unasema nini?
Nikamwambia sikuji na mtoto. Akaniuliza why?
Si, mwanzo Bella, si ulikuwa umesema auntie amesema usiende na mtoto, ama ulikuwa unatuprank sisi tuonekane yani ujibambe? Yani ulikuwa unatufurahisha sisi ama?
Look, ile siku ulikuja mwisho kwa kina nani, kwa Jay, ukapata sisters zake na shemeji yake. Waliniongelesha wakaniambia nisiende na mtoto. Many people, as in kila mtu alikuwa anasema niende peke yangu, niende peke yangu. As in everyone was supporting niende peke yangu. Nimedecide, nikadecide kwenda mimi mwenyewe peke yangu. Hata sikuwa nataka auntie ajue naenda peke yangu. Nifike tu kwa kama anione tu peke yangu, sikuwa nataka ajue naenda peke yangu. Cause the reason alikuwa anafanya everything, alikuwa anataka Linet.
Ona, wewe chenye ungefanya.
Na alikuwa anataka Linet, hakuwa anataka oh, hata unajua kabisa auntie has never supported me being married to director.
Hebu hata mimi try kunisikiza.
Hakuwa hajai support.
Okay, hebu nisikize.
Ndio maana alikuwa anataka tuende na Linet ndo hiyo relationship ikatike kabisa. That's why, kwa sababu alikuwa anajua Linet ndio bond ya mimi na Director J.
Okay, we sikiza hivi. Si auntie alisema uende na mtoto, si ndio? Wewe ungemwambia tu utaki uendi na mtoto na uendi na mtoto kwa sababu si bado iko wasted.
Hiyo opportunity ingeenda in waste. Sasa
Bado iko wasted kwa sababu heri ungemwambia tu ukweli aumie akiumiaga kuliko mtu abaki tu zile za ati this
at least nilikuwa na try nipursue kitu yenye itakuja kutusaidia baadaye.
sikia mpaka tunaitwa pua Bella, mpaka tunaitwa pua, tunatusiwa vibaya.
Lakini na try kupursue kitu itatusaidia baadaye. Ni mashamba ngapi za mom zimechukuliwa saa hizi?
It's like wewe sikia, it's like amekuwa yani it's like yeye sasa yani ndio pillar yetu, ni yeye anatuleteanga machakula, anatusupport, yani it's like ni yeye ndio everything in our family.
Okay, sikatai, anaweza kuwa ametusupport kwa sababu ya mom ni sister yake, sikatai.
Ashai tu support nini, Bella? Ushaiona mtu ametusupport ama ni vile ulipita ulipass exam ndio akaona ati uende US?
Okay, so that is the support. Kwani si support? Sasa sasa.
Sasa si hiyo support ndio alikuwa analeta tu saa hizi. Ashai tu support wapi? Ashai tu support wapi? Wewe ukiangalia tu vizuri, wewe auntie ashai tu support wapi? Mpaka anafika mahali yani anabeba, it's like yani ni yeye amekuwa akitusaidia. Yani ile yenye mpaka mama akimwomba tu hata kama ni 5K na mama afanye bizi yake na amrudishie do, anaona ametupea pesa yake. Na mama alikuwa anamregeshea. Sasa ona tu hizo aibu zote. Yani sasa mimi ndio the cause of everything. Bella, unajua tu from childhood tunakuanga hivyo wawili. Everywhere, kila mahali tunafuatana, it's like mpaka hakuna siri tunafichana. Mpaka kwenda kwa Jay, si tulikuwa tunaenda? Si tulikuwa tunaenda?
Tulikuwa tunaenda, yes.
Hata kama ni si ulikuwa unanipika huko na ninanyamaza.
Lakini niliona nimedecide kufanya kesi peke yangu, but familia ikakuingiza.
Sikuwa na react.
Na venye ilikuingiza sikatai, yes, umenisupport. Umenisupport kabisa. Mimi sikatai.
Hata mpaka imefika hata point.
Na asanti kwa kunisupport all through. Asanti sana kwa kunisupport. Lakini you are talking like you have been supporting me. Mimi sijai kusupport, sis.
Sijakataa.
Sijai, mbona unaongea basi ni kama you are talking.
Sijakataa, but umeleta umeleta aibu, yani ni mimi ndio everything. Yani kama ni dharau Sharon. Yani mimi ni nuksi. Kama una nuksi. Yani mtu akiniona hata kwa barabara, mtu anaweza niona na atoroke aende apitie huko ng'ambo ingine, imagine. Yani ati mimi niko tu yani Bella.
Ni sawa Sharon, nimekuletea nuksi.
Umeshaleta, Kila kitu ni mimi tu.
Kwa sababu yangu, si ndio?
Ni wewe, sasa ni nani?
Kwa sababu yangu.
Ungeniambia tu iko hivi vile kinaumana hivi, ninge try ku explain.
So in short tuseme kama si mimi ungekuwa na hiyo
Si sasa ningetoana nayo wapi? Ningetoana nayo wapi, Bella? Ingekuwa hiyo story na US tulikuwa ni aki hiyo aibu yote nilikuwa natoana nayo wapi? Nilikuwa natoana nayo wapi?
Kwa sababu yangu.
Si ni kwa sababu yako?
Just because of, unajua unaongea ni kama pia mimi sijaafektiwa mahali.
Yes, umeafektiwa, lakini najua imekuhit.
Nimeafektiwa pia mimi.
Imekuhit.
Kama unajua mbona unaongea ni kama ni wewe peke yako?
Sasa imekuhit, yes, lakini shida ni wewe hutaki kuongea. Shida yako ni kunyamaza. Yani unakuwa mimi sijui, yani uko tu umenyamaza. Hakuna mahali itafika yani ukue tu open. Mimi sijui siku hizi umetoa pia tabia ya kila kitu utakuwa unajinyamazia. Mpaka hata labda unaweza kuwa na shida na unyamaze.
Lakini Sharon, nimekwambia.
Unaweza kuwa unakufa hapo kwa kiti na uambii mtu, unaumia uambii mtu. Nitajuaje uko na shida? Yani Bella, unge try tu hata uniambie tu, "Sharon, vile unablemiwa hivi, hizi do nilifanya hivi na nikafanya hivi." Kwa sababu sasa mimi kama mkubwa wako, at least venye mama amenibondea hivyo, mimi hata angekuwa ananyamaza huko, at least hata hapa sitting room ningekuwa tu nakaa nasema enyewe hizi pesa zilifanyika hivi zikafanyika hivi, lakini all in all acha tu hii story iishe. At least turudi sawa. Tunakaaje kwa nyumba sisi wote, hakuna mtu anaongelesha mwingine, tukiongea ni kugombana, na sisi ni watu wakubwa. What's that? Unge reason kitu kama hiyo? Ama siku hizi reasoning yako iko wapi?
Sharon, nilitry kureason.
Kama ni mapenzi yenu, mimi hata siwezi ingilia tena, kwa sababu mali niliingilia imeisha, imetosha. Na mimi siwezi gawanisha watu wawili wenye wamenini kwa blanket moja. Nawezaje?
It's okay, Sharon.
Nilishindwa, nilishindwa.
Juu.
Na nikaamua it's okay, go. We enda. Hata ulikuwa unapiga simu, nimeenda, nafika tu hapa chini. Ulikuwa unakuja, hata nilikuwa nakuuliza umetoka wapi, na kumbe umetoka kwa Director J. Nilikuwa nauliza.
Sasa nataka kujifanya vitu zangu peke yangu.
Aje na vitu Bella, vitu zingine inafikanga mahali huwezi jifanyia vitu peke yako. Kuna zenye unaweza fanya peke yako uridhike kabisa nimefanya kitu. Lakini kuna mahali inafika hakuna kitu unaweza jifanyia, uone lazima tu include somebody.
I'm old enough. Si lazima ni include kila mtu kwa vitu nafanya.
You are old enough, sawa, sikatai. Lakini si hata mama anahitaji hata usaidizi sometimes, hata sisi tunamsaidia na decision.
Si lazima ni include. Si ndio, si tunamsaidianga kama ameitisha.
So kuna siku utaitisha usaidizi.
Sasa kama sikuitisha, sikumaanisha I was trying to make my own things.
Alafu sasa una shida imeleta. Ama hukutaka kwenda. Kama hukutaka kwenda ungesema tu, "Auntie, mimi sikuji." Nani angekukataza?
Si ati sikutaka kwenda. Kwa sababu auntie ameshinda unajua venye alinicall akiongea kuhusu Director J, that's why nilimwongelesha hivyo vibaya.
Mimi uliwahi niambia? Mimi uliwahi niambia, Bella, did you?
Mimi hata kama ni wewe Sharon, hata kama ni wewe, you have a kid, si ndio?
Si ulikuwa unalialia tu hapa. Si ulikuwa unalia na najaribu kukuuliza, Bella, mbona unalia?
Si uko na mtoto?
Huwezi niongelesha. Ulikuwa unaniongelesha, Bella. Mimi niko na mtoto, yes, niko na yeye.
Lakini kama uko na mtoto, umelelewa na mtoto, mtu amekulelea mtoto, unaweza kuja kumdharau? Hmm? You don't know how much huyo auntie anadharau. Hujui venye anamchukia.
Mimi hujawahi niambia kwa sababu
And that's why nilimwongelesha venye nilimwongelesha.
ningejua anachukia hivyo in law, mimi hata si at least hata ningejua hata mtu anaongea hivi kwa sister yangu na kwa in law yangu, no need, kwa sababu hata yeye akienda huko bado sasa ungefanywa hata kama mtumwa. Tungejuaje unaendelea salama aje? Wewe ulitaka kujifanyia vitu after umeni include kwa yani ile yenye inaonekana kuwa mbaya, mimi nionekane mbaya, lakini hizi nzuri zenye umefanya ndio hizo sasa zimeleta shida. At least yangu ilionekana, nikaonekana ubaya wangu umetokana na hii. Lakini sasa saa hizi nashangaa ubaya wangu iko wapi, Bella?
Tushinda tumeongelea kitu, tumeongea, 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 but hutanielewa.
Sasa mimi nitakuelewa aje when everything, kila kitu imeshaharibika?
Kwa sababu wanasemanga hautaelewa. Kitanda ulichokilelea hujui kunguni wake, hutaelewa. You not understand. So inasema nimekuharibia jina, it's okay, imeharibika.
Sishaharibika, sasa nitadu.
Juu yangu. Juu yangu Sharon, juu yangu.
Sasa nani mwingine Hapa na yeye.
Sahii Juu yangu.
Hakuna mtu naongelesha.
Juu yangu.
Hata labda tu ni huyu kuzo peke yake naongea na yeye hapa. Hakuna mtu mwingine naongelesha. Hata yeye labda akijua labda pia yeye ataniongelesha.
Ndio tufanye tu kitu iache kuwa all the blame you are blaming, people are blaming you, you are blaming me, and pia mama anani blame because of me and everything. Ni mimi nimefanya yote. Unasema maibu zote zimekuja kutokana na mimi, meaning if I would have not been here, maybe maibu hazingekuja.
Aibu hazingepatikana.
Thank you, aibu hazingepatikana.
Yeah, of course.
So
Si unaona mnasemanga mimi ni mbaya, sasa ubaya yangu inatokea. Unaona vile ana act. Gonganisha hizo milango hata ukitaka kuvunja, we vunja tu.
Sharon, I've tried my best, by the way.
Umetry best yako gani?
Na you're talking like
Ungesema mapema, ungesema mapema.
juu yangu.
At least tungesort issues kama nini ziko sawa. At least tungesort hizi issues kitambo sana, mapema sana.
Ni sawa, sikatai, I've said late.
Simu kaeni chini tu muongee.
Sasa unaona ameshabeba bag. Sasa mimi naongeleshaje mtu amebeba bag? Mimi sijui anaenda wapi.
Mimi
Simu kae chini mtafute solution.
juu everything nimecause, meaning if I would have not been here, hizi zote hazingetendeka.
Hazingetendeka.
So just let me go and sit somewhere, I think.
Si ati ungekuwa hapa, ungekuwa hapa bado, lakini at least ungejaribu kujiexpress.
Acha
Hizi vitu zote hazingefanyika.
let me go and acha tu niende nikae mahali nifikirie.
Sasa unaenda kukaa wapi? Na hizo ni nguo umebeba hapo, ama hizo si nguo?
Just go in a peaceful place, ini shawl tu yangu. Let me go in a peaceful place penye sitakuletea shida.
Badala ukae Bella, badala ukae hapa tu sort issue sisi wote.
It's not issue.
Sasa ukitoka Bella, ukitoka sasa si ni mimi nitabaki nikiblemiwa kabisa.
Yet you are still blaming me. Mimi ndo everything. Mimi ndo everything. Mimi ndo everything.
Kwa sababu tumekuwa hapa wote.
Sasa at least acha nikuondolee blame. Sharon, let me leave for you the blame. Acha niende nifikirie everything.
Tumeachwa hapa wote, alafu sasa ni mimi nitabakishwa, ni mimi nitabaki nikipigiwa kelele. Najua saa hizi umebebana unaenda kwa J. Juu hakuna place ingine hii Nairobi unaweza enda.
Nimekwambia kuna nitakwambia mara ngapi? Nitakwambia mara ngapi? Nini ingine unataka nikwambie, Sharon? Nini ingine unataka nikwambie? Nini ingine? Nimekwambia everything. Kuna maswali zingine za kuuliza? Uko na maswali zingine za kuniuliza nikwambia kabla nitoke, niende penye nafaa niende nikae nifikirie mwenyewe, nifikirie maisha yangu venye itatoka kutoka saa hizi mpaka penye nitafika.
Unaenda kufikiria nini? Mimi siwezi nikakuuliza kitu. Juu vile nilikuwa nakuuliza hukuwahi nijibu, ndio unanijibu saa hii.
Alafu nini ingine unataka? Juu unajua kabisa the reason as to why kwa nini nilitaka kupursue law, you know. You know the reason kwa nini nilitaka. Na nikipata opportunity ya kwenda kuendelea kusoma huko majuu, it was just because of the same same reason nilitaka kupursue law hapo hivi na nimemaliza hapa, nilikuwa nataka kwenda kuendelea majuu. Is there any problem? Kuna shida yote hapo? Unajua kabisa ni mashamba ngapi mam amenyang'anywa ushago. That's why nilikuwa nataka nipursue law, niende nisome ndo nikuje at least ni fight for this family. Kwa nini I decide to leave? Kwa nini nilidecide kuacha mtoto wangu nyuma? Kwa nini?
Siwezi jua, labda ukiniambia Bella.
Ujui, lakini I decided to leave for ndo nikaenda nimtengeneze maisha yake, akae maisha better. Asikuje kukaa maisha yenye tumekaa. Ama you think wewe una think I was happy maisha tumekaa? Hmm? Ama ulikuwa unafurahia, si ndio? Ulikuwa unafurahia? Eh? Ulikuwa unafurahia mam akituraise akiwa peke yake, dada akiwa somewhere else. Anakuja kutokea wakati amesikia, hey, mtoto wangu anaenda majuu. Hmm? Alafu akuja ajifanyie na pesa kidogo 20, what is 20,000? What is 20,000? 20,000 ni nini? Hiyo ni nini? Is that money saizi kwako? Eh? Hmm? Hizo miaka zote amekuwa akiwa hiding, akiwa ukiwa ukijua ujui penye babako wako. Saizi wakati anasikia uko kwa Director J, I'm going, naenda kutravel, ajitokezee, ambie mam, Mama Bella, chukua hii for the sake of our child, anaenda kusomea majuu. Our child, sasa tumekuwa our child. Eh? Sasa tumekuwa watoto wake. But ile wakati tu my mom was struggling, eh? Alikuwa anatustrugglia tu kwa watoto wake. Hmm? Anataka kuchip in wakati anaona success inaingia.
Alafu wewe unajua you are so proud kusema dad amefanya hii, dad amefanya hii. You are so proud lakini huoni makosa zake.
Cause
You are so proud. Kwa sababu ni nini amekufanyia?
I'm proud of it kwa sababu Bella nikijoin college pia alitokea.
Ni nini amekufanyia? Okay, anatokea wakati kuna success. Mbona hakutokea wakati kuna struggles? Mbona hakutokea wakati kuna struggles? Hmm? What kind of a parent? Huyo ni baba wa aina gani? Do you know even siwezi mrecognize? Wewe kama unamrecognize ni sawa. Mimi kama ni hiyo 20K ndio nafanya niite mtoto wake, naweza mrudishia. Aende aishi maisha yake. Tumekaa hapa vizuri na mam. Wewe umesikia mahali mam tukitaka kitu anatunyima? Amekuwa akitupea everything. Kila kitu ametuprovidea mpaka vile tumefika hapa. Yes, alichip in kutoka college. After amesikia umepass, umefika huku, eh? High school alikutolea nini? Hata najua box ilinunuliwa na nini? Yeye anajua hata fees ya high school inakaa aje. And you are here bragging mbele ya Director J. Ati dad anaenda kuuza ng'ombe. What stupid nonsense. Hiyo ni stupid na nonsense, ni nonsense kabisa. Mimi siwezi hata mtambua kama babangu. If there is anything else you wanna tell me, tell me now. Kuna kitu ingine? Kuna kitu ingine? I'm tired. Nimechoka. Nimechoka Sharon. I'm tired. Ulikuwa na nguvu ya kunipiga. Kutoka Director J amekuja hapa asubuhi. Umetaka kunipiga. Umenirushia pillow na try ku avoid but you're still there forcing me. Saizi umetoka kunipiga pia. Unataka kunipiga? Hit me. Nipige. Nigonge. Saizi hata sitakuguza, nigonge. My hands are zimefungwa nyuma, nipige. Vile ulikuwa unataka. So nipige. Nipige. Kuna kitu kingine unataka kuniambia?
Sasa hivyo vile unatoka unaenda wapi?
Nimekwambia natoka ku go and have peace of mind. Juu nikikaa hapa na shida nimelia. I'm wasting my tears yenye nitakuwa nalilia kitu kingine ya maana. Na shida kulilia everything just because of you.
Because of me.
Sharon. Nimetry my best, nimekuelezea. Acha niende nitulie. Better fine nitulie. Na know that hakuna, siendi kwa Director J. Unaweza kuja tu confirm I'm not going there. Siendi huko.
Nita confirm kwa sababu hiyo hapo ndio place ya kwanza ni mimi kuenda kukutafuta.
Siendi huko, unaweza enda confirm. I'm not going there. Ah, sawa. Aya, enda basi nitafute huko kama utanipata ni sawa.
Obvious. Yeah, it's okay.
Mama akikuita, you tell her what has happened. Narudi. Si ati nimeenda nikienda kabisa.
Si uko na simu, unaweza mpigia umwambie uko wapi.
Ni sawa. And just have a good day.
Uko na namba yake.
Have a good day.
You too. Unaona sasa? Yaani mi najaribu, mi utry my best. Saizi sasa unaweza sema amefanyiwa nini?
Okay, saa ametoka, ameenda, hata
Sasa mi nitafuata mtu mkubwa na amesema anaweza jifanyia vitu peke yake bila mtu kumtafuta, bila mtu kumfollow.
si utoke tu at least uangalie kwenye ameenda.
Sasa mi nimfuate ndio tena ikuwe ati namfanyia follow up, oh, sijui nini nini, na nafuata mtu mkubwa.
Okay, ni mtu mkubwa lakini ni mkubwa wake.
Sasa mi nimetry nimefanya everything like wacha hapa mali nimefikia, acha ikae tu hivyo kwa sababu ni kama yani najiwaste. Ni kama nampimia hewa. Sasa si mtu mkubwa, si wacha afanye vile anataka. Yani anaweza fanya yani vile anataka tu, yani vile anafikiria. Vile yani hivyo tu. Yani mi nimechoka, yani inanipatia hard time hata mi kukaa kwa hii nyumba. Juu analeta chaos mingi sana.
Sa
Mi nimechoka.
Simu yako iko na sauti, iko na shida ya sauti. Ni mrefu. So ukichukua hii video yote. We. Guys. Noma. Hebu try tena. Hakusema exactly mahali anaenda.
Alisema tu anaenda pale anaweza relax.
Nijaribu sister yake. Chukue na yeye pia. Si amelia tu saa hii. Uliacha akiwa amelala huyu?
Aliingia tu kwa room akajifungia.
Hadi saa hii ukitoka umeacha bado amejifungia.
Mm.
Kutoka mwenzake aende. Sasa umetoka huko saa hii?
Eh.
Eh, ni kali. Anyway, nitaangalia kitu nitafanya. Utafanya hivi, hiyo video nitumie. Sawa?
Sawa.
Utanitumia nini? Na sender. Basi nini? Si ya quality. But try at least ufike huko unipeleke na rada venye utapata kuko sawa. Kama hatakuwa amerudi usiku tuone venye kutafanya ikifika saa 6 hivi. Mimi nitajaribu kuongea ongea na wenye naweza ongea na wao na wenye tunaweza mpata. Sawa? Asante kwa kufika. Acha nitakuzindikisha kidogo tu, acha nimalize video. Guys, hii sasa tena ni habari ingine imenipata, sikuwa najua anything kuhusu hii. Nilicheka tu. Sijui hata. Mami hadhara zinaijaa, hebu kata hii kitu. Twende ni unataka. Twende hivyo nikusindikishe. Kata hii kitu. Naomba twende pia wewe unashinda hapo ukikaa ukiangalia kamera hivi.